Ubwela, maana ya ubaya tulimtenda kitu kibaya 2023 24 ndio ubaya. Hii ubwela hii sio ubwete huu. Ni tatu tuje tumuulize yule ame kwamba ubwe huu ubwe nini ubwete ni una maana gani? Lakini mimi nachokijua ubaya, msimu uliopita tumemtenda kitu kibaya. Mzunguko wa pili tumemdondosha kifuru fumbi kontena la magoli 5. Alafu mtoto wa Mudi tumemlamba nani? Kaizer Chiefs tumemdufua goli 4 gole. Anakuambia Kaizer Chiefs kibonde. Sasa na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, mimi mnamuuliza mtoto wa Mudi. Hivi kati Kaizer Chiefs na mtoto nani kibonde? Hivi ukifanya hivi tunasikia bwana huyu ana kidole kimoja. Je, ukifanya hivi vidole vimekamilika? Kwa mtoto wa Mudi nilimpiga vidole vilivyoenea. Lakini Kaizer Chiefs nimempiga goli 4 tu. Kwa hiyo Kaizer Chiefs yuko bora, mtoto wa Mudi mbovu. Sasa mwambieni aje Alhamisi aone kama sijampiga 5 mara 2 10. Bwana, Alhamisi ninaziona goli 10. Tena ikiwezekana namwomba pia Gamondi pia Argentina asipeleke wachezaji wote, apeleke wanne tu, Chama, Dube, Baleke pamoja na Aziz Ki. Shughuli imeisha, wao wapange kikosi kizima kile. Bado mtoto wa Mudi mapigo yako pale pale. Nakuja kumnyoa bila maji ya moto yule. Mwambieni aje.
Unawaambiaje wananchi siku ya Alhamisi?
Wananchi kwa jinsi mlivyomuonyesha GSM anawapongeza. Kwa sababu tulikuwa tunakwenda, ilikuwa imebaki siku 2, uongo. Tulikuwa tunachekwa mitandaoni, wanasema kadi nini tiketi za Yanga zimedoda, watoto wa Mudi wamefunika. Baba, watu tulivyopiga supu pale na kuja kuangalia mtandaoni full house. Kwa hiyo unaona ndani ya siku 2 tumejaza viwanja viwili, na wakati mtoto wa Mudi kuujaza uwanja peke yake huu wa Benjamin Mkapa katumia wiki 2, lakini mimi siku 2 ndio tofauti. Kwanza nimevunja historia. Kwa hiyo naombeni wana Yanga tuendelee kumhendo GSM. Unajua usajili jamani inatumia na pesa nyingi. Sasa huo mmoja mliouonyesha huu inatakiwa kuanzia kesho, ukiamka tu usizubae, ingia mtandaoni, nunua tiketi, weka kaa, ikae itulie, kwamba hii ya kwenda kumuona mtoto wa Mudi tunavyomnyonyoa Alhamisi. Yanga kwa tuje kwa wingi tujae, mtoto wa Mudi atakapokuja tumkadirie sehemu ya kwenda kukaa. Tena ikiwezekana ndani ya Singenda kakae shamba la bibi kule, tunalidufua toto lake alafu tunampelekea taarifa kwamba toto lako tushaliwamba ndani. Kwa hiyo jamani, onyesheni mshikamano kwa viongozi wetu. Au sio jamani? Hii ndiyo.